Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam asubuhi hii kesi mbili zimetajwa ikiwemo ile ya uhujumu uchumi inayowakabili washtakiwa watatu akiwemo raia wa China Yang Feng Glan maarufu kama Malkia wa Pembe za Ndovu na ile ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa rais wa migodi ya Pangea North Mara Deo Mwanyika na wenzake. Kuhusu kesi ya Malkia wa Pembe za Ndovu na wenzake, hukumu hiyo ilitakiwa itolewe leo Februari 15, 2019, lakini hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi anayesikiliza shauri hilo bado hajamaliza kuandika hukumu. Hakimu Shaidi amesema kuna vitu anamalizia kuviandika katika hukumu hiyo, hivyo amepanga Jumanne ya wiki ijayo, yani Februari 19 mwaka huu ndiyo atatoa hukumu hiyo. Katika kesi ya msingi washtakiwa hao wanadaiwa kutenda makosa hayo kati ya Januari mosi mwaka 2000 na Mei 22 mwaka 2014. Aidha, kuhusu kesi ya upelelezi katika kesi inayomkabili aliyekuwa rais wa migodi ya Pangea North Mara na Bulyanhulu Deo Mwanyika na wenzake bado haujakamilika. Wakili wa serikali Matilda Mushi amedai mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Huruma Shaidi kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika na kwamba wanaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Mbali na Mwanyika, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni meneja mahusiano wa mgodi wa Bulyanhulu Alex Lugendona na mkurugenzi mtendaji wa migodi ya Pangea North Mara na Bulyanhulu Asa Mwaipopo. Washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 39 yakiwemo ya utakatishaji na kukwepa kodi zaidi ya dola za Kimarekani 112 milioni. Hadija Shomari, MCL Digital, Dar es Salaam.